Mmoja.
Mkenya aliyewahi kuwa askari na baadaye kuwa mwanariadha alijikuta amenaswa katika ulaghai wa kutishia. Aliahidiwa kazi ya kulinda amani nchini Urusi, lakini badala yake akageuzwa kuwa mtumwa wa vita vikali dhidi ya Ukraine. KTN imefuatilia safari yake ya kutisha na namna matumaini yalivyogeuka kuwa kifungo na jinsi kuishi kulimaanisha kutoroka mamia ya kilomita ili kurejea nyumbani. Mwanahabari Vera Mora na maelezo kamili.
Alikuwa askari, akawa mwanariadha, kisha akanaswa na mtego wa ajira nchini Urusi. Ben, ambalo si jina lake halisi, alikuwa akihudumu katika jeshi la ulinzi la Kenya KDF kama askari wa cheo cha chini. Baada ya kuondoka jeshini, alijijenga upya kama mwanariadha akishiriki mashindano barani Ulaya, Asia na Mashariki ya Kati, kabla ya taaluma hiyo kuchukua mkondo wa giza na kumlazimisha kurejea nyumbani.
Kwa mbio zangu mimi nilikuwa nakimbia uwanja 1500 meters na 5000, kisha nikaenda mbio za barabarani za marathon.
Ila Julai mwaka 2025, rafiki aliyemwamini jijini Nairobi alimpa kile kilichoonekana kama wokovu. Malipo yalikuwa ya kuvutia. Akaacha mke na watoto wanne akiamini anaingia kwenye mustakabali salama. Lakini walipofika Moscow, kama Wakenya wengine waliokuwa Urusi, mkataba ulibadilika. Wakala walichukua simu na kadi za benki, ingawa shilingi milioni 2.1 zilikuwa zimewekwa kwenye akaunti zao ili kuwavutia. Pesa hizo zilitoweka mara moja.
Hata hao mandugu wapendwa wao wameaga dunia, ni ngumu kupata hizo miili, maana ninajua ya kwamba hizo miili kuna ndugu zetu ambao wamekufa, lakini miili zao haiwezi patikana. Kupikwa na tank huwezi paki, ni manyama peke yake.
Baada ya miezi ya kupigana vita visivyo vyao, Ben na wenzake watatu walipanga kutoroka, ila kwanza waliutafuta ubalozi wa Kenya nchini Urusi.
Kitu ya kwanza tuliandika email. Wakati tuliandika email tukapeana namba zetu za simu, tukapigiwa simu through WhatsApp. Ambassador akatuambia the only option ya nyinyi kujiokoa ni through kutoroka. Tulifika embassy saa 3 asubuhi, wakatushughulikia hiyo temporary passport. Sisi kuna pesa yetu kidogo tulikuwa tumepata, tukajilipia hiyo taxi. Tulilipa pesa karibu 100,000. Then ambassador akatuambia tutoe pesa ya kulipa tiketi ya ndege, tujikatie tiketi ya ndege. Vile niko nyumbani hapa ni hiyo psychological torture tu, hizo ndoto za watu ambao wakufa, ndoto ambazo hizo za drone unafukuzwa, unaona vile unaepa usiku, mabomu hizo, ndio hiyo trauma tu ndio ninapitia changamoto. Lakini
Anaonya kuwa Wakenya zaidi bado wanatekwa kuingia Urusi.
wakati serikali ya Kenya ilifunga ile loophole ya JKIA, watu ambao walikuwa wanarekrutiwa kuingia Russia, bado kulikuwa na Wakenya ambao walikuwa wanafika Russia through Uganda.
Wizara ya mambo ya nje imekadiria kuwa takriban raia 200 huenda wamekwama Urusi, huku 18 pekee wakiwa wamerejea nchini. Vera Mura, KTN.
Tuelekee sehemu ya